Nimebarikiwa sana kwa kweli kuanzia nimeingia katika ibada hii. Hebu tuimbe wimbo ule unaoimba Bwana u sehemu yangu kwa kifupi tu. Kuna kitu fulani ambacho kimeugusa sana moyo wangu katika ule wimbo. Bwana u rafiki yangu wewe. Hebu tuende haraka haraka, maana unajua huu wimbo tunaufahamu hata wenyewe, si ndio? Hebu tukazane kidogo. Asante. Bwana u rafiki yangu wewe. Amen. Ndani ya huo wimbo kuna kitu fulani ambacho mwimbaji wa huu wimbo anazungumza. Anasema Bwana u sehemu yangu. Hivi unaonaje huo uzito wa wewe kuwa sehemu ya Bwana? Bwana, unacheza na neno sehemu, sehemu. Wewe ni sehemu yangu. Hebu jiangalie wewe ulivyo, alafu angalie viungo ambavyo ni sehemu yako, alafu usikie Bwana sehemu yako. Unajisikiaje kwamba Bwana ni sehemu yako? Huwezi kusikia vizuri mtu wa Mungu? Huwezi hata kucheka kidogo mtu wa Mungu katabasamu, kusikia vizuri? Bwana ni sehemu yangu. Mwimbaji ananibariki sana katika huu wimbo. Katika safari yangu ninatembea na yeye. Ni sawa, nitatembea na yeye kwa sababu ni sehemu. Amekuwa sehemu, yaani sio jirani, sio rafiki, sehemu yangu. Kwa hiyo yani hicho kitu tu kimenitia moyo kwamba hata mlangoni mwa mbinguni ninaingia naye, japo mbingu ya kwake, lakini mbingu ni ya kwake, lakini tunaingia naye alivyo sehemu, hata mlangoni mwa mbinguni. Anatuongoza katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli mwimbaji amenitia moyo sana katika huo unapo utafakari. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba unapoimba si unabarikiwa. Unafikiri kwa halisi ni halisi kwenye moyo wako, si ndio? Ni halisi kwenye moyo wako. Kitu chochote ambacho ni halisi kwenye moyo wako unakuwa hai. Roho Mtakatifu akihuisha kitu ndani yako, ukisikia halisi, ina maana kimehuishwa, kinaacha kuwa maandiko, kinaacha kuwa maneno, kikihuishwa kinakuwa halisi kwako, kwa hiyo kinakuwa cha kwako. Amen. Amen. Huo ujumbe mimi kwangu umekuwa halisi, na ninapoangalia na ninaposikiliza pia ninasikia kwamba huyu mtu umekuwa halisi kwenye moyo wake.
Ambacho anaenda kutufundisha siku ya leo, kwa sababu hawezi kutuleta hapa bure. Ana kusudi jema, ana neno zuri kwa ajili yetu. Anachohitaji kwako, anahitaji tu nafasi. Kama nilivyokwisha kusema kwamba yeye kwa sababu huwa halazimishi, anahitaji tu nafasi. Mpe tu moyo wako, yeye atazungumza na wewe. Yeye ndiye anajua aweke nini huko. Amen. Anajua kwangu aweke nini, kwa sababu anajua unahitaji nini. Kwa hiyo kwako nako anajua aweke nini, kwa sababu anajua unahitaji. Siku ya leo wengi wako kwenye pirika pirika za sherehe, wanasherehekea kufufuka. Wewe si leo ni Pasaka au hatujui? Maana hata haturuhusi kama hatujui. Sherehe kumbukia. Wenzetu wako kwenye kukumbukia kwamba leo Yesu ndio siku maalum aliyofufuka. Leo ndio siku maalum aliyofufuka. Tukawekwa tuliwekwa Ijumaa Kuu. Jamani, mimi mambo ya Pasaka siyajui vizuri, hata sijui kuyaelezea. Na kwa sababu sicho nilichoambiwa niseme, mimi nitasema kile nilichoambiwa. Amen. Unajua wengi tuna kanisani, hususan kwenye makanisa mengi, sisemi makanisa ya dini, hata makanisa ya kiroho, na sio mbaya. Wengi wanapewa siku ya Pasaka, wanapewa ujumbe wa Pasaka. Siku ya Christmas wanapewa ujumbe wa Christmas, si ndio? Yaani wanaenda na ratiba. Kwa hiyo wanaandaa ujumbe. Sasa mimi sijaandaa ujumbe wa Pasaka, mtanisamehe kwa sababu sijaandaa ujumbe. Nimengoja Roho Mtakatifu atupe kile tunachokitaka. Amen. Kwa hiyo kama utasherehekea hiki kama Pasaka, wewe chukua hicho hicho, sherekea hicho hicho kama Pasaka. Amen. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu 11 11 Mathayo 11, nitaenda kusoma mstari wa 29. Nitaanzia ule wa 28 kupata mtiririko mzuri. Mathayo: kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ngoja kwanza niache hapa. Huu mstari mara nyingi sana tunanyoshea kidole watu ambao hawajaokoka, si ndio? Napiga tap kwa fulani ambaye hajaokoka kwamba ndiye anaambiwa alete nini? 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mtapata kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na kuzungumza afu sio ila mimi haya tuki wengi kila darasani, hata darasani lazima kuna na mtu ambaye alikukalisha simu mahali akakupa kasemina fulani, hata kanyumba, hata kandani, hata mwanangu kufua na Omo. Anasema yeye akifua na sabuni ya Omo anaweka Omo, alafu anachukua sabuni ya kipande anasugulia. Sasa mimi mwalimu wangu aliyenifundisha kufua pale ukasugulia Omo ilisha fulani ya inakuwa ime kuone mimi sasa mwalimu wangu anakuja mwenyewe. Unaona, si tayari nimeingia darasani, si nimeshafundishwa na nimeshakaa chini nikamfundisha na mimi mtu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wake kwenye kufua, kama na mimi nilivyokaa chini nikafundishwa. Kwa hiyo hata kama hujaenda darasani unaweza ukaelewa kitu ninachozungumza kuhusu maana yake. Angalia wanafunzi ambao tukafundishwa na mwalimu chini ya mwalimu kuanzia labda chekechea au sasa kama ulibahatika ukaanzia la tatu, sifa kwako wewe una bahati. Lakini wengine tulianzia chekechea, mimi tena nilisoma miaka miwili, kuanzia chekechea tukapanda tukapanda. Changamoto nyingi za kuwa mwanafunzi. Wewe umesoma mpaka pengine umesoma uenda elimu ya Mahali pengine palikuwa panafika unakuwa mzito kuelewa somo, si ndio? Mwalimu anafundisha chenga, ana tu chenga, mwalimu anajaribu tena, unaona chenga, mpaka unarudi kwa mwenzako unaangalia, umeelewa? Umeelewa alichokuwa anakisema mwalimu, umekielewa? Mimi mwanangu nilimwambia hivi, mwanangu kidogo anasoma shule ya kulipia, nilimwambia hivi, unajua tunalipia ada, usipoelewa nyanyua umwambie mwalimu sijaelewa. Akaniambia mwalimu atanichapa. Nikamwambia akikuchapa, na sijui kama walimu hapa, maana hapa sijui kama mwanafunzi akisema hajaelewa mwalimu anamchapa. Mwalimu amchapaje? Amchapi. Mwanafunzi aliyesema sijaelewa hachapi. Labda yule mwalimu awe tu na yeye alikuwa haelewi, hajielewi. Waswahili wasema mpaka kutokujielewa, labda hajielewi. Yaani kama anajielewa atamsaidia mwanafunzi. Ni moja ya changamoto ya kutokulielewa somo. Kuna changamoto nyingine, kumwogopa mwalimu. Ukimwogopa mwalimu anayekufundisha somo lako utalielewa. Nimesema kweli, nimedanganya? Yaani umzoee ili uweze kupenda na kile anacho. Mwalimu mmoja alikuwa darasani, hana tabasamu, hana kucheka, sijui hajui kucheka yule mwalimu mpaka leo, maana sijuagi. Hana kucheka, hana tabasamu, hana nini, sura amekunja. Akiingia darasani wote tunaanza kutetemeka kwa sababu tunajua. Alafu mimi nimekulia maeneo ya baridi, mazingira ya baridi. Asubuhi ukichapwa mkono unajikunja hivi hivi, ukichapwa mkono unajikunja hivi hivi, kuandika tena uwezi. Sasa mwalimu ameshaingia na kiboko, unakosa, unajua unachapwa, unakosa, hujakosa, umekosa nini, lakini umeshajiandaa kwamba hapa lazima tunapigwa. Akisimama pale ubaoni akifundisha lile somo lake mpaka leo, sisemi tu ni mimi, lakini mpaka leo nilitokaga nikiwa sijalielewa, kwa sababu yule mwalimu nilimuogopa mno, sichafu. Alafu nikiamshwa hapo nasema naumwa na kichwa. Kichwa hii na ninaandika machozi ya kari, basi kufanya tu tayari hii yashatoka. Nifungue hivi, haya yashatoka. Kwa hiyo muulizaji mzuri darasani, kisha ogopa tu mwalimu yule ambaye kali sana somo lake akiwa, mimi sio mwalimu, samahani, wanafundishwa kwanza ili waweze kujua jinsi ya kuingia darasani na kuweza kuwahandle watoto. Changamoto nyingine ya wanafunzi ndio kama hivyo viboko. Viboko ukikosa sana, mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema kamata meza. Mwalimu wa hesabu, sitasahau mpaka leo, kamata meza, uwe mwanamke uwe mwanaume, kamata meza. Ukikamata meza, mimi nilikuwa naambia nilidungwa sindano, nimedungwa sindano jana mwalimu. Nilikuwa ili nisichapwe nini makalio. Changamoto ya kuogopa, lakini nilikosa. Hii ya kwanza unamwogopa mwalimu kwa sababu mwalimu si kwamba anawachapa, ni kwa sababu tu yule mwalimu amekuwa serious, ukamwogopa ukashindwa kuelewa somo. Lakini huyu mwingine ni wewe mwalimu pengine ukafanya vibaya au kuelewa vizuri, si kiboko lazima. Hiyo ni changamoto ya mwanafunzi. Wanafunzi tunapitia kwenye changamoto nyingi mbalimbali kama hizo. Ndio hapa tukirudi sasa kwa upande wetu, hapa nilikuwa nazungumzia mwanafunzi wa kawaida, na ili mwanafunzi aweze kuhitimu vizuri, mwanafunzi anatakiwa awe makini darasani kwenye kumsikiliza mwalimu. Halafu mwanafunzi mzuri ambaye anafaulu vizuri ni mwanafunzi anayetendea kazi kile alichofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimesema mimi si mwalimu, lakini mimi sijawahi hata kufundisha mahali popote pale darasani, sijawahi kabisa, sina lakini ninaelewa hilo kwa sababu mimi nilifundishwa. Kwa hiyo naelewa hilo kwamba ukiwa mwepesi kumsikiliza mwalimu ukatendea kazi kile mwalimu alichofundisha. Nyingi mtoto kama huyo, mimi kuna mwanangu ananichekesha kwa akifundishwa, akirudi yule mtoto wangu naye kuja naye hapa kanisani junior, akifika nyumbani, changamoto tunayoipata kubwa na baba yake ni kuanza kufundishwa. Yaani anaanzia kama mwalimu alivyowafundisha, akifika nyumbani anaanza kutufundisha sisi. Mpaka tunaambiana saa nyingine mtoto anatuchosha, hajui sisi huku tulishatoka, hatuna hata mpango wa kusoma tena. Lakini japo elimu haina mwisho, lakini sasa hatujapangilia.
Alishika. Mbona anafanya mpaka kitendo mwalimu alichokifanya, ina maana alishika, si ndio? Na yuko vizuri darasani. Sijamsifia, lakini nimemsifia. Yuko vizuri? Ina maana anashika kile mwalimu anachokifundisha, halafu ili asisahau. Halafu sasa nimepata hiyo changamoto ya kukaa na kumsikiliza. Nataka improve vizuri, nataka asisahau. Kwa hiyo akituelezea na sisi, hapo mkikataa kusikiliza anakasirika, anasema yani nyie mnanidharau, hata nikija nyumbani nikawaeleza nilichojifunza, nyie mnanidharau, mnanionaje, mnanidharau, mnanidharau. Mimi nawaambia nenda kwa jirani ukawaeleze wale hawaelewi, hata nikienda nikiwaeleza hawaelewi, mimi nimeona niwaeleze nyie kwa sababu ndio mnaelewa. Saa nyingine yuko bafuni anaoga, mpaka majirani wanasikia akifundisha akiwa bafuni. Yaani anapiga tu kelele. Kwa hiyo tumepata changamoto ya kukaa na kumsikiliza kwa kujua kwamba huyu mtoto sio kosa lake, ni mwanafunzi mzuri anayetendea kazi alichofundishwa. Saa nyingine anakuja anachukua daftari anasema nachora ratiba, anaandika ratiba ya muda wake, ataka sasa anasahau, akienda kitandani analala zile ratiba, anashikwa na usingizi, anasoma. Nimejifunza kitu kwake. Natoa mfano wa mwanangu kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho mimi nimejifunza kwamba huyu mtoto yuko sawa. Funze kwangu. Maana ya nira ni hii ambayo inazungumziwa hapa ni unajua Wayahudi walikuwa hawaki majembe. Unajua walikuwa Waisraeli wanaweza kaelewa, pengine labda wanafundishwa machuoni, labda na shuleni, lakini vingi vina historia ya Wayahudi. Wao walikuwa kuna watu wengi ambao jembe la mkono hatujui hata ile la wanaita Umasai, hebu wanaitaje?
Maksai.
Ehe, wengi hatujui hilo. Sisi tunajua kuinama, mzee Mlai anainama hapo anatoa jasho, lakini wengi tunajua jembe la mkono, napo pia hatuna mashamba makubwa. Lakini kwa wenzetu ambao wana mashamba makubwa wanalima na ng'ombe. Kwa hiyo mtu uliofungia kati baina ya ng'ombe na ng'ombe ndio ni nira yangu, kajifunze kwa jinsi unapaswa kuwa unatakiwa kujifunza kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Kwa sababu sisi ni wanafunzi, mwalimu wetu anasema yeye ni mpole, tutapata raha nafsini mwetu. Jifunza kwa Yesu. Si ndivyo Waswahili wanasema? Unajua hapa tuko kiroho tu. Kwani hapa tuko kiroho tu? Hata miili tunayo. Walokole tunasema tuko rohoni vizuri. Kwani hatuko mwilini? Jamani, hauna mwili? Au umeacha mwili nyumbani ukaja roho? Sinione niko kimwili jamani, niko kiroho lakini sio nasoma Biblia, mimi niko kiroho pia, sinasoma Biblia. Anayelala darasani, anayelala darasani. Ufanyaje masomo yakipita? Kuzuri kwa Yesu ni kuzuri kweli. Ngoja nikwambie kwa Yesu ni hivi. Kabla sijapoteza hii topic yangu hapa. Kwa Yesu ukifeli unarudia. Yaani ukifeli unarudia. Kuko kama nani nchi ya Kenya, niliwahi kuishi nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya zamani, nchi ya Kenya mwanafunzi akifeli darasa la kwanza, akifanya mtihani asipofanya vizuri, anarudia la kwanza. Mwenzake anaenda la pili. Akafanya tena mtihani akafanya vibaya, anarudia tena la kwanza, mwenzake anaenda la tatu. Akifanya tena akafanya tena vibaya, anarudia kwanza, mwenzake anaenda la nne. Akifikia hapo, serikali inasema hivi, sukuma mbele. Sukuma wapi? Sasa unatarajia umesukumwa mbele na unafaulu? Wewe ukifeli hapa, alafu ukafeli na la pili, ukafeli tena la hivi ukasukumwa mbele. Unatarajia mbele kuna nini? Kweli unatarajia wewe uwe msomi? Kwa hiyo naomba uwe macho, kuwa macho. Nimekupa hiyo changamoto, uwe macho. Usingoje kuamshwa, wewe kuwa macho. Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu hawakuwa wameokoka. Wewe ulisoma wapi mwanafunzi wa Yesu aliyeombewa sala ya toba? Yupo. Tokea umesoma Biblia, umemwona mwanafunzi wa Yesu ameombewa sala ya toba? Uliwahi kumkuta Petro akiombewa sala ya toba? Kukuta Filipo anaombewa sala ya toba? Hawakuwa wameokoka.
Unajua ni kwa nini? Yaani wao si kwamba walikuwa wanaokoka, wala hawajawahi kuombewa sala ya toba. Wale wala hutawakuta mahali hapa walikuwa wanakuja. Ndio maana mpaka walimwambia Bwana, tufundishe sisi kusali. Wewe nani alikufundisha kusali? Tokea umeokoka, nani alikufundisha kusali? Hebu aliyefundishwa kusali anyooshe mkono alafu atufafanulie. Mimi hapa sikufundishwa. Mimi nijikuta tu najua kusali. Nijikuta najua sikufundishwa. Na hata kama hujui, huta. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea mbele na Yesu, lakini kuokoka no. Na ndio cha kusali walivyoenda, alivyo muombe msije mkaingia majaribuni. Waliomba, walifanyaje? Walilala. Wanaambiwa kesho waombe, wanalala, walizidiwa. Unafikiri wewe ungepelekwa kwenye msitu fulani pale Mabwepande. Mimi nakaa msitu wa Mabwepande. Kule msituni kuna wanyama, kuna nini. Juzi tumeua chatu, alikuwa anataka kumuua mtoto chatu. Msituni kule, wanaofahamu Kongo wanajua, nakaa karibu na msitu wa Mabwepande. Kwa hiyo msitu wa Magu, sijui kama ni Mabwepande, lakini najua unaitwa msitu wa Magu. Alafu Yesu angekaa nao pale akaomba, majamaa yale yangeogopa. Sijaita hata majamaa kwa sababu ni wabaya. Wangeomba ila aliwaacha, si aliwaacha kile kitendo, kuwaacha kidogo, akasema akawaacha pale, chapa uchapa, akarudi ombeni. Wanajua kuingia majaribuni. Hivi unajua hatua kubwa, kwa sababu majaribu unayajua. Amen. Unawaambia ombeni, wanapiga tu usingizi. Hatua chache. Waliokushasema mwingine, ina maana kuna mwingine, kuna hapa yuko. Kwa hiyo huyu anaondoka alafu anakuja mwingine. Si ndio maana yake? Yesu alikuwa Kristo, Bwana, mwalimu. Nasema kwenye Biblia mwalimu, si nani? Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Kwa maana hiyo waliishi kama wanafunzi. Na ilifika mahali ukisoma kwenye Biblia, ndio kitu kile nafikiri niliposimama hapa mara ya mwisho nilihubiri hicho kitu kwamba mtapokea. Ndio hicho Yesu alichowaambia kwamba niondoke mimi kwanza ili aje huyo awape nguvu. Kuanzia siku ile Roho Mtakatifu aliposhuka kwao, hawa jamaa ndio walipookoka. Kwa sababu kuanzia hapo walikuwa hawajaokoka, hawajaombewa toba. Pamoja na hayo bado hawakuombewa toba, lakini wenyewe akaanza kuwa mwalimu wa kuwatia kwenye kweli yote, akaanza kuwafundisha wanafunzi wale waliondoka pale kwa dakika ile ile tu wamepokea Roho Mtakatifu, kwa dakika ile ile tu wakaanza kupiga injili, wakaanza kuhubiri. Sasa wale watu ambao walihubiriwa na wanafunzi ndio waliookoka. Sijui kama umenipata. Waliohubiriwa na wanafunzi, Biblia inasema hesabu ya wanafunzi ikaongezeka. Ukumbuke hao walikuja wengi, wengi tu walikuja wakaongezeka, wakaongezeka. Kipindi hiki wanakuja kupokea Roho Mtakatifu 20, lakini wote walikuwa hawajaokoka mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao. Sasa ndipo hapa walipopata sasa nguvu. Hapa hawakuhitaji kujifunza. Kila mtu yake, huyu hivi, huyu hivi, ujasiri ukaingia, wakaanza kuhubiri watu, kanisa likaongezeka, watu wakaongezeka, wakatubu, wakasema Bwana wangu, inanipasa nifanye nini? Uliza soma walivyomwambia Petro, inanipasa kubatizwa. Injili ilianza kuanzia wakati ule, ndipo injili ilipoanza. Kanisa la Injili. Sasa simaanishi hivyo kwamba kanisa letu kanisa la Injili. Simaanishi Petro nao walikuwa kanisa la Injili. Namaanisha kwamba walianza kuhubiri habari njema za ufalme ambazo ndio maana ya neno Injili. Walianza kuhubiri habari njema za Ni muhimu sana ukawa na Roho Mtakatifu. Sio kwa sababu kunena kwa lugha. Kwa lugha sio mbaya. Ukiwa naye lazima utanena. Unafikiri Roho Mtakatifu kwa lugha sio mbaya. Napenda kunena kuliko kutamka maneno. Huwa napenda kunena zaidi. Kwa sababu napenda kuomba mambo ya ambayo mimi siyajui. Napenda Roho Mtakatifu aniombee. Lakini nina zaidi ya hapo, nalenga zaidi ya hapo. Kwamba Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako ndio inayokufanya uweze kutembea na Yesu, uwe mwanafunzi. Ni hadi hii nguvu ikusaidie. Kwa sababu kumbuka, wanafunzi hawakuweza tu hivi hivi. Ni walipokea Roho Mtakatifu ndipo walipowezeshwa. Roho Mtakatifu ni mwezeshaji ambaye atakuwezesha kuwa mwanafunzi mkamilifu. Atakuwezesha kuyaacha mambo ambayo ulikuwa huyawezi kama mwanafunzi. Unajua mwanafunzi akiwa shuleni, mfano yuko shuleni, kama sisi tukiwa shuleni, tulikuwa eneo letu la shule limezungushiwa miti, miti tu, kama sio fencing, miti miti tu ya kawaida. Ulikuwa ukivuka ile miti ukawa nje, sijui kama na shule mlizosoma nyinyi, mimi nazungumzia shule ya primary. Ukawa nje ya tulikuwa tunaita fence, japo sio ukuta wala sio waya wala sio sengenge, miti tu ile, ukaivuka ukawa kwa nje yake. Mwalimu akakuona. Mwalimu akakuona, yaani utapigwa sana, utachapwa kweli, kwa sababu umeonekana uko nje ya shule. Kwa hiyo sheria ya mwanafunzi pia ni kukaa ndani ya eneo la shule, si ndio?
Ndio.
Si ndivyo?
Amen.
Hiyo ni sheria ya mwanafunzi. Ukitoka nje unakuwa wewe si mwanafunzi tena. Kumbuka ukitoka kule nje, kwa nini mwalimu anakupiga? Ukipata chochote kule, kikikupata chochote cha kukupata kule, utaonekana kwamba mwanafunzi alikuwa mtoro. Aidha alikuwa tena, wanasema umetoroka shuleni. Sisi wanafunzi walikuwa wakikuona umevuka tu, shule yetu ilikuwa kuna barabara inapita hapo. Ukionekana tu uko pale barabarani wanaanza umetoroka, umetoroka. Wanakuanza wanafunzi. Yaani hujaenda mbali, umevuka tu pale barabarani, umeshatoroka. Wao wanajua tayari umetoroka. Hata kama umesimama pale barabarani umesimama, ila wanafunzi wanajua umetoroka. Kwa mwalimu, kwa mwalimu, si unajua watoto. Unafikiri ni kwa nini? Hiyo ni sheria ya shule kwamba unatakiwa kuwa ndani ya mazingira ya shule. Sasa ninamaanisha hivi kwamba sisi ili tukamilike kuwa wanafunzi, unatakiwa kuwa ndani ya mazingira ya Kristo, ndani ya mazingira ya Kristo kama mwanafunzi, ukiwa unajifunza kwa Yesu. Yesu alipitia nini? Wewe usikwepe. Yesu alisema usifanye nini? Wewe usikwepe. Yesu alisema ufanye nini? Kuna andiko linasema katika kitabu cha Luka. Hebu tuende kwenye Luka. Na usisahau aliyelala usimwamshe. Ukiweza kumshushia neti mshushie. Asing'atwe mbu. Si kwamba hatupendi, tunapenda ulale kidogo, umechoka. Luka, hebu tuangalie Luka 14 mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema hivi: kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Naomba mmoja atusomee, labda sijasoma vizuri. Nani atusomee huo mstari? Mstari wa 26, naomba mmoja atusomee. Hata kama una mic soma tu tusikie.
Mstari wa 26 anasema,
Luka mstari wa 26, sura ya 14 mstari wa 26.
kama mtu akija kwangu naye na mama na ndugu zake waume na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Mke wako mrembo, si unampenda sana? Unawapenda sana. Sio mimi wachukie. Neno la Mungu. Soma neno. Mtu. Haya, ngoja. Nafsi yako mwenyewe. Unaisikiaje wewe? Wewe ambaye ndio wewe. Kama na hiyo ya kwako wewe, hujichukii wewe mwenyewe, huwezi kuwa mwanafunzi. Yesu alikuwa anamaanisha kitu fulani hapa. Alikuwa anaongelea kwamba hivi vitu ambavyo tumevisoma hapa ni vitu vya karibu sana, ni vitu vya kutuweka mama. Penda watoto. Sisemi kuliko wanaume, lakini ngoja niseme, mama tuna tabia kupenda watoto sana. Jamani, wanaume sijasema hivyo. Ila nimesema sisi wamama. Wamama mpo?
Mwanamke anavumilia kwa mwanaume mpaka anafikia hatua ya kuwa kufa au kuwa kichaa kuliko aondoka ache wale watoto. Na hususan Wachaga, mwanamke ukiondoka watoto ni wa baba. Kuna makabila mengine hawana shida. Kuna makabila mengine ukiondoka, mwanamke akiondoka watoto wa kwake. Yaani unaambiwa ulipokuja huku ulikuta watoto. Mimi nimeshaishi na watu kama hao. Kwamba kwani ulivyokuja ulikuta watoto, si ulikuja nao? Kama tumeshindwana, ukiondoka watoto wa kwako. Unabeba wote. Ila kwa Wachaga si wanasema kwanza, wanasema damu ya Kichaga. Damu ya Kichaga jamani, mtoto wa baba, mtoto ni wa baba jamani. Unaona? Kwa hiyo sisi wamama tuna upendo mkubwa sana. Japo na wababa wanao, sijasema lakini sijasema hawapendi. Nimesema hata wababa wanao. Kweli nyinyi ni mashahidi jamani, si kila mtu shahidi wa moyo wake. Mimi kwa sababu ni mama ndio maana nimeongea hivyo. Mimi sio baba, kwa hiyo siwezi kusema sisi wababa tunapenda watoto wakati mimi ni mama. Nimezungumza upande wangu, nimefanya kosa? Tunapenda sana watoto. Tunawapenda waume zetu. Na wanaume nao wanatupenda sisi wake zao. Tukienda kwa upande mwingine, nafsi yako. Sasa wewe una mtoto. Unajua kwa nini nimesema na nafsi? Kuna mtu hata baba kama huna mtoto, huna mume na huna mke na huna baba, una nafsi, si ndio? Kama huna nafsi na huna mke na lakini unaye mama, si ndio? Yaani hapa amegusa kila eneo kwamba hivi vitu hivi kama unaweza ukaviweka kipaumbele kuliko Yesu, huwezi kuwa mwanafunzi. Tumeelewana? Kama unaweza ukavichukua hivi vitu ukaviweka nafasi ya Kristo maishani mwako, kama unaweza ukamchukua mke wako ukamweka nafasi, ukamweka kwenye kiti ambacho Yesu alipaswa kukaa ndani ya moyo wako, eh? Kama unaweza ukamchukua mtoto ukamweka mahali ambapo Yesu alipaswa akae, Yesu anasema huwezi kuwa mwanafunzi wake. Kama unaweza ukaichukua nafsi yako wewe mwenyewe, nafsi yako wewe kama wewe. Nikisema hivyo tunaelewana, nafsi yako ni nani? Kwa sababu nafsi yako ni wewe, wewe ndio wewe, wewe ndio nafsi yenyewe. Anasema kama huichukii. Unajua ili neno kidogo lililotafsiriwa hapa, sijasoma Biblia nyingine nikajua na yenyewe kama wanasoma kuichukia. Lakini hili neno kidogo lina ukali. Yaani ni kama unaweza hiyo nafasi ambayo nafsi yako wewe mwenyewe unaweza ukaiweka hapo Yesu. Yesu anasema hapa huwezi kuwa mwanafunzi wake. Kwa maana hiyo anatufundisha nini? Nafasi yake kama mwalimu wetu, nafasi yake kama mwalimu, hapapatakiwi kuwa na chochote kile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani Yesu anapaswa kuwa yote katika yote, na ndio yote, na ndio kila kitu, na ndio nafasi zote. Wewe kama una mengine ambayo unayaonaga kwamba huwa unafanya labda ukajificha tu ukasema kanisa halitajua, labda mzee Materu pale hatajua, labda mchungaji Makundi hatajua, hata Yesu akijua nitatubu, atanisamehe tu, hamna shida na nitaendelea na wokovu. Hizo nafasi ambazo zinafanya ufanye hayo, umeweka nafasi nyingine tofauti na Yesu. Yesu anasema wewe sio mwanafunzi, wewe ni mkutano. Unajua ukisoma hapa mstari wa 25 anasema makutano wengi walipokuwa wakifuatana naye aligeuka akawaambia. Unajua kwa nini aligeuka akawaambia hawa makutano? Aligeuka akawaambia kwa sababu alijua hawa ni mkutano tu. Kuna siku moja tulifundishwa na mtumishi mmoja na kumfuata Yesu kama mwanafunzi. Nakumbuka, mimi nakumbuka. Kwa hiyo Biblia inasema yani unatakiwa kwenye nafasi ambayo umemweka Yesu pasikae kitu kingine. Bwana, si kwamba utamchukia sasa, sema umchukia baba yako ili uweze kuwa mwanafunzi. Hapana. Nafasi ya Yesu iwe namba.
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua kwa nini tunabaki mahali pamoja hatusongi? Mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongoza maombi hapa asubuhi alisema kwa wale ambao walichelewa. Unajua pia kuna wachelewaji na hakuna wa kuandika wachelewaji. Lakini kuna wachelewaji pengine hawakuwa kwenye hayo maombi. Ila mimi nilikuwepo. Alisema tuombe kwa ajili ya kanisa. Sijui kama tunashikaga kweli na tunaombeaga hilo. Tuombe kwa ajili ya kanisa tuweze kukua na kuwe na karama ifanye kazi kanisani. Mlisikia hilo ombi? Na tukaomba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitajika. Sasa unajua tunabaki mahali pamoja kwa sababu gani? Tumeomba hivyo. Alafu tukishamaliza kuomba hivyo, tumeomba hivyo tumemaliza. Wakati yeye anaanza kutukuza, wakati anaanza sasa kutuinua, wakati anaanza kutuvusha darasa, tunaanza kukwepa majukumu. Tunakwepa kufanya mitihani. Tunakwepa nini? Tunakwepa kufanya mitihani. Kumbuka Yesu mtihani wa kwanza kabisa alioufanya. Yesu kama mwalimu wetu ambaye tunamfuata, mtihani wa kwanza kabisa alianza kufanya. Aliongozwa na Roho nyikani kwenda kujaribiwa. Aliongozwa na nani? Hakujipeleka. Hakujipeleka. Aliongozwa na nani? Jaribu kuwaza, kuongozwa na Roho. Akaongozwa na Roho kwenda kujaribiwa. Na akafika kule, akafanya mitihani yake mitatu. Sina haja ya kusoma, najua wengi tunaifahamu. Akafanya kwenda. Unadhani kwa nini alikuwa ngazi? Alikuwa anavushwa ngazi. Maana baada ya pale ndipo Yesu alipoanza kazi. Wakati Yesu anapelekwa na Roho kwenda kujaribiwa, alikuwa hajaanza kazi. Kama unasoma Biblia, Yesu alikuwa hajaanza kazi. Sasa sisi tunakuja kwetu, tuna tatizo. Tunataka tupite bila kufanya mitihani. Watu wa Mungu mpo? Tunataka tupite, tunataka tuvuke, tuende darasa lingine bila jamani kufanya mtihani. Wewe shuleni kwako uliambiwa hivyo? Wewe kama mwanafunzi darasani kwako ulifundishwa hivyo? Ulikuwa unavuka darasa bila kufanya mitihani? Lipo hilo darasa, ipo hiyo shule? Mimi nitaenda huko, nitaanza tena, nitaanza chekechea nyingine kama tunavuka hivi. Tunapopelekwa kwenye mitihani yetu. Jose, unapelekwa sasa pale huko kujaribiwa. Jose, huko kujaribiwa, kile unachokifanya hakiendi. Kila changamoto. Siku moja mimi nilifanya kitu kikawa kila kitu hakiendi. Nikaenda hadi sokoni nataka kwenda kuuza nyanya. Na yani naigiza biashara. Si kama kuuza nyanya ni mbaya, naigiza. Kumbe hata siwezi. Hakuna hata mmoja aliyeninunua. Jamani, nikaigiza nikaenda kuuza vyombo. Nimekwenda Kibamba sokoni, mnadani. Yaani nasema kitu ambacho nimekipitia, siigizi. Sikwambia kitu mitihani ambayo sijaipitia. Nimeipitia. Mnadani naenda kuuza vyombo. Nikanunua vyombo vya shilingi 300,000. Vyombo hivi vya plastiki. Mnavifahamu eh? Mnaviona mnadani eh? Na masokoni eh? Nimechukua Kariakoo mzigo wa gunia nikabeba. Nikasema sasa mimi nimechoka, maisha hayaendi. Kila ninachokifanya mimi hakiendi. Nina shughuli yangu ninayofanya. Lakini sasa haiendi. Kumbe ilikuwa kipindi changu cha kuvushwa. Mimi nikajaribu kukwepa. Nilikuwa najaribu kufanyaje? Kukwepa. Unajua vile vyombo, mimi nashangaa wenzangu wanauza. Mimi hata anayeniuliza bei jamani. Najaribu hata mtu anayepita naambia karibu dada, karibu. Nikawaza nishushe na bei. Nikapunguza na bei jamani. Hata kuuza nauli ya kurudi nyumbani sina. Sina nauli. Unajua vile vyombo nilifanyaje? Nilimpa ndugu yangu mmoja nikamwambia hivi, hakuwa ndugu yangu wa kuzaliwa, alikuwa tu mtu tuliyekuwa tumezoeana. Nikampa nikamwambia fanya hivi. Chukua mavyombo yote, changanya na ya kwako. Uuze, siku utauza unirudishie hela yote utakayoelewa. Mpaka leo ile hela sijapewa. Amenirusha. Unaona? Mtihani wangu na ndio maana nimerushwa hadi leo. Nilikuwa najaribu Yesu alipokuwa anaenda msalabani, alijua atakayompata. Aliona kila kitu. Alijua atateseka, alijua atatemewa mate, mpaka na katoto kadogo katamtemea mate. Alijua kipigo atakachokipata. Yesu alikubali kwamba kabisa kabisa, ninakubali, ninakubali, ninakubali. Hawa watu ninakubali. Ninakubali kubeba hatia yao. Unajua sisi wote tulikuwa wenye hatia. Mnafahamu hilo eh? Ninakubali kabisa, Dhambi zao zote. Lakini Yesu alipofikia karibu, amekaribia, alipoona mbele kulivyo, na alishaambiwa, kwa sababu alishajua, si Yesu si Mungu, alishajua. Ila kuna kitu ambacho Yesu sijui ni hakukumbuka, sijui ni hakuambiwa hicho, kuna kitu kimoja nitakisema. Ila Yesu alishajua haya yote. Ndio maana akawaambia wanafunzi, twendeni tukaombe. Unajua maombi yake yalikuwa ni nini? Alirudia ombi moja tu, alikuwa anasema ikiwezekana Baba, ikiwezekana Baba, kipite chochote hiki kikombe, hiki kikombe nisinywe. Alikuwa anajaribu kukwepa. Lakini kumbuka Yesu alishachukua faili kule mahakamani kwamba sisi tumeshtakiwa. Yesu alishabeba lile faili kwamba hawa hawana hatia tena, hatia zote juu yangu, hatia zote juu yangu. Unafahamu historia ya Miguna Miguna yule wa Kenya? Kuna mtu amesikiza hizo taarifa? Maana mimi nimeziona kwenye Facebook. Alichokifanya sasa, waachie hawa wote, msiwaulize chochote, mimi ndio niliye saini. Lakini si unaona kilichompata? Hiyo ni kitu cha kawaida ambacho kiko mpaka sasa hivi, bado mara apelekwe Canada, mara sijui afanywe nini, sijui zaidi kwa sababu mimi sio mfuatiliaji mzuri, lakini nimefahamu tu mpaka hapo. Nakumbuka najaribu kukumbuka hizi habari za Yesu. Yesu alisema mimi nitasimama kwa ajili yao wote. Waachie Baba hawa watu, Baba wasamehe hawa wote, mimi ninasimama kwa ajili yao. Akachukua faili letu mahakamani, akalibeba. Wakati huo amelibeba hivi, anatembea nalo wakati ana safari sasa ya kwenda msalabani, amebeba lile faili. Akasahau amebeba faili letu, akaanza kumwambia Baba, ikiwezekana Baba, hiki kikombe kiniepuke. Wakati faili analo na alifai kurudisha. Kule mahakamani kumefungwa. Anarudisha wapi faili la kwetu? La kwetu sisi wenye dhambi. Amelibeba. Anarudisha wapi? Wakati alishalitoa kule, akasema yote na yawe juu yake. Akaomba, akasema mara tatu, anasema kikombe hiki kiniepuke. Alikuwa anajaribu kukwepa. Ilifanikiwa? Haikufanikiwa. Alipofika mahali akakubali. Akasema mapenzi yako yatimizwe. Walikuja malaika wakamtia nguvu ya kwenda msalabani. Sio wakamtia nguvu iishe. Wao alipewa nguvu ya kwenda mbele sasa bila kuona nini? Bila kujali sasa yale mateso. Alipofika pale msalabani akampata mengine. Akiwa pale msalabani, si ameshaenda ameshatundikwa. Akiwa pale msalabani yakampata mengine. Yesu alikuwa hajawahi kuachwa na Baba hata siku moja. Akalia. Baba amemwacha, akanyanyua sauti akalia, aligeuka huku na huku, yuko peke yake, Baba hayupo. Hivi unajua kuachwa na Mungu kulivyo? Unajua Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida. Unajua Yesu akienda msalabani alikuwa mwanadamu wa kawaida kabisa kama Mama Winnie. Hakuwa Mungu, Mungu alishauvua. Au unafikiri Yesu alikuwa Mungu? Wakati anaenda msalabani aliuvua uungu, akabeba uwanadamu. Ndio huo alienda nao, huu wa kwangu. No, yaani tofauti yake hakufanya tu dhambi, lakini aliubeba uwanadamu, hakuwa na roho ya kufanya dhambi. Kwa mara ya kwanza akiwa mchafu, amebeba dhambi zote na uchafu wote na magonjwa yote na manyanyaso yote na kuishiwa kote na umaskini wote, akiwa nao pale msalabani, akiwa ametundikwa hapo hivi, akaachwa. Mungu achangamani hapo, Mungu wa kweli. Sasa alikuwa hajaambiwa kwamba akifika pale ataachwa. Ukisoma Biblia anasema hivi, Eloi Eloi lama sabakitani, anatafsiri Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lile neno mbona, mbona umeniacha, ina maana hakuwa na taarifa. Maana hapa mzee Mleo ukiniambia Mama Winnie, mbona uliniacha, ina maana tulikuwa tumeahidiana kutokuachana, si ndio? Alafu nikafika mahali nikakugeuka. Alimgeukia hapo, alimgeuka akamwacha. Achangamani na dhambi Mungu mtakatifu, akamwacha Yesu na dhambi za ulimwengu alizobeba na ubinadamu wake, akamwacha. Yesu akalia kwa mara ya kwanza, anaachwa, uchungu wa kuachwa, akasikia mzigo na mzigo wote umemkalia, dunia imemlemea, uzito wa dhambi umemlemea, anasikia hana nguvu tena, hana namna tena. Basi ikabidi atoe sauti. Naye kwa sababu ilikuwa ndio, ulikuwa ndio mtihani wa mwisho. Ulikuwa mtihani? Sasa wewe ukipata mtihani mkubwa wa mwisho, si unakwepa? Yose, si unakwepa ule wa mwisho? Si unaukimbia? Unaukimbia Yesu sasa amepelekwa sasa, anaenda kutundikwa sasa msalabani, akachoropoka. Jaribu kuwaza tungekuwa wapi? Unafikiri kungekuwa nini? Unafikiri kungekuwa nini? Hatuwezi kusema kungekuwa nini kwa sababu hakufanya hivyo, si ndio? Kwa sababu hakufanya hivyo, kwa hiyo hatuwezi kugesi kungekuwa nini. Lakini ukijaribu kuona tu huu mfano, unauona sisi tunavyofanyaga. Tunakimbia. Wakati mwingine tuko kwenye kukosa, tunatoroka. Mwanafunzi anayetoroka fimbo atakuwa na akili darasani? Mimi mwanangu akija akaniambia nimechapwa, namwambia hongera sana. Saa nyingine anasema mama, kazi tuliyoifanya jana mwalimu ametuambia tutakula mbogo. Sasa ngoja, anachukua makaratasi, namuonaga akichukua makaratasi anapachika huko kwenye kaptula. Anaposa namuuliza mwalimu akikuchapa hatasikia? Hata kama atasikia tu, lakini kwanza atavaa kaptula mbili, atapachika makaratasi, alafu siku aende kuchapwa. Akirudi na mlichapwa, na makaratasi yote uliyoyalalia, anajilalalia kweli. Anasubiri kwenda kupewa, yeye akimbiaji, anasubiri kwenda kuzipewa. Sasa sisi tuna tatizo pia la kukwepa nini? Fimbo. Hatupendi kupigwa. Yaani na maana hii, hatutaki matatizo. Yaani hatutaki shida. Yesu anasemaje? Ukisoma pale pale tuliposoma kwenye nini? Asiyobeba. Mstari wa 27. Hebu soma mstari wa 27, Luka 14 mstari wa 27.
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Sawa. Mtu yoyote, mtu yoyote asiyeubeba, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kwenda nyuma yake, bado hawezi kuwa mwanafunzi. Sasa tukiangalia aliyoyapitia Yesu, na kama Yesu hakuweza, kama Yesu hakukwepa, kama Yesu hakukwepa, sisi tukikwepa ina maana tunakuwa tumefeli mtihani. Wakati mwingine inabidi tupite kwenye mtihani wa kujaribiwa. Na maana ya majaribu. Sasa ngoja nilengeshe vizuri. Na maana ya majaribu. Tunapopita kwenye majaribu fulani, tunapopita kwenye adha au dhiki fulani, tunajaribu kung'ang'ana vile vitu visitupate. Unajaribu kama hiyo ya kwangu kwenda kuuza vyombo. Sasa nilifanikiwa, nafikiri nilifanikiwa, nilipoteza hela. Nilibaki nikilipa deni la 300,000, tena nilikuwa nimekopa. Kwani ilikuwa yangu sasa? Nilibaki nikilipa deni, nilikopa. Ni kujaribu kukwepa. Biblia inasema hivi, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hata wakati mwingine sio shetani, na ndio maana ukikemea haliondoki. Unakemea haliondoki, unakemea, unang'ang'ana, shetani shindwa, sio shetani. Utaondokaje na sio shetani? Hivi unajua kila jaribu ni shetani? Unadhani kila jaribu linakuwaga shetani? Vitu vingine mitihani ya kawaida. Unapaswa utulie, ung'ang'ane, wewe endelea kumsifu Mungu, unaendelea kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu nipe hatua, hatua, hatua mpaka uvuke, ili utakapovuka usonge mbele, upige hatua nyingine. Sasa watu wa Mungu tunabaki mahali pamoja kwa sababu ya changamoto za wanafunzi, tunakuwa tukizikwepa. Lakini tukiweza kukabiliana na changamoto za wanafunzi, tukakubali, tukapita hatua ambazo Yesu amezipitia, tukamweka yeye kuwa kipaumbele, tukamweka yeye kuwa nafasi ya kwanza kwenye kila jambo na kwenye kila kitu. Bwana Yesu ndio nafasi ya kwanza. Tukakubali kuwa mbali na uovu ambao tunajua kuwa huo unaachwa. Kama Yesu alibeba dhambi akaachwa, hivi kama Yesu aliachwa akiwa pale msalabani akaachwa, hivi wewe nini kinakushawishi ujue kwamba ukifanya uovu utaachwa? Unaweza ukashawishika kwa hilo kwamba umefanya uovu, sasa wewe huachwi. Kama mwana wa Mungu anaweza akaachwa na Baba msalabani, Na kulia akalia, ila baada ya hapo Yesu alipiga hatua, kwa sababu hakuwa mwenye dhambi, alikuwa amebeba uovu wetu. Tukawa mbali na uovu, tukang'ang'ana, tukakubali kupita kwenye madarasa yote bila kurudia rudia madarasa. Uzuri wetu ukifeli unarudia. Kwa hiyo unasimama mahali pamoja, ukui songi mbele. Tukisikia mahubiri leo tunabaki hapo hapo, mchungaji akikwambia tunabaki hapo hapo, tunabaki tu hapo hapo, alafu unashangaa, hivi mimi mbona kuna kitu ninakitaka lakini sikipati? Sasa ukipati.
Kivipi wakati wewe mitihani umefaulu? Mpaka tukipate ndio tuweze kufanya tuweze kufaulu. Mimi mara nyingi nimekuwa nikiadhibiwa. Sikwambii ni shetani, nachapwa. Ninachapwa. Nimechapwa mara nyingi sana. Mpaka nikafika mahali nikamuuliza Mungu, Mungu mimi hata lini kuacha kuchapwa? Mbona mimi napigwa? Na mpaka nauliza, hii hata wakati mwingine niliumwa malaria kali. Nikijaribu kunywa dawa nasikia usinywe dawa kwa sababu hii ni adhabu. Kwani naumwa malaria kali hivi, nisinywe dawa, hii ni adhabu. Nikatii. Sitoki ndani. Mtu akiniuliza umekunywa dawa, sijibu. Nikisema hapana sitakuwa nimesema uongo. Unakaa kimya. Kunywa dawa nitapona tu. Wakajua ni imani ninayo. Sio kama nilikuwa na imani. Si kwamba sina imani kwa sababu nimeokoka. Imani ninayo. Lakini imani ya kwamba ninapona bila dawa si kwa sababu nilikuwa na imani hiyo. Ni kwa sababu nilikuwa najua napigwa, naadhibiwa, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ninajua hapa. Biblia inasema hivi, mwana baba ampendaye humrudi. Tumesoma hilo andiko? Mwana baba ampendaye humrudi. Sasa kama huadhibiwi, sisemi upendo. Sijasema hivyo, sijasema upendo. Lakini ukiadhibiwa unapendwa. Ukisikia kuna adhabu fulani inatembea kwako kwa sababu hujafanya dhambi, unaweza ukatafuta dhambi hadi kwenye nywele. Hivi nimekosa, na ukasikia kabisa uko vizuri, ukatubu ukatubu ukatubu, ukasikia uko vizuri kabisa, lakini maisha unayoyapitia ni mazito na magumu. Uko kwenye changamoto hiyo ili ukipita hapo uweze kuvuka kwenda daraja lingine. Kwa hiyo mwanafunzi pia hatuwezi kuepuka adhabu. Lazima tukubali yote ili tuweze kukanyaga mahali ambapo Yesu alikanyaga hadi akafikia. Kwenye Waefeso, naomba nimalizie hapa kwenye Waefeso, ila naweza nikasema namalizia nikarudi mwanzo. Hatuna haraka. Kama unalala lala, hatuna haraka. Nani ana haraka? Nani ana haraka? Wote hatuna, sio? Haya. Hebu tuangalie kwenye Waefeso. Kuna andiko nalitafuta. Linasema kufikia utimilifu wa Kristo. Ni Waefeso 4, Waefeso 14. Nilisahau. Kuna andiko liko kwenye Waefeso kasema hivi, labda wacha Mungu wa Biblia mnaweza mkanisaidia mahali lipo. Linasema kuhusu kuufikiria utimilifu wa Kristo, kukua katika kimo na cheo, kukua katika kimo na hata kufikiria utimilifu wa Kristo. Liko kwenye Waefeso ngapi? Au Waebrania?
Waefeso 4
Mstari wa ngapi?
kuanzia mstari wa 13.
Okay, sawa. Waefeso 4 mstari wa 13. Asante sana. Waefeso 4 mstari wa 13. Lengo la Mungu, nataka kumaanisha lengo la Mungu ni nini? Mstari wa 13 anasema hata na sisi sote tutakapoufikiria umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tumeona ile andiko eh? Ehe. Ndiyo nia ya Mungu inakuwa kwenye ile andiko. Nia ya sisi kuwa wanafunzi, nia ya kupita darasani, darasa la Kristo, nia ya kujifunza. Nia ya kujifunza sio kwenda mbinguni tu. Usilengeshe mwisho. Usilengeshe wapi? Kwa sababu ukilengesha nia yako ni mbinguni. Ukilengesha nia yako ni kwenda mbinguni. Mitihani yote hii utakwepa. Tu unataka kuanza moja, wewe unataka kuanzia 80 ili ufike 100 haraka. Wakati kumbe ulitakiwa uanze wapi? Moja. Sasa unataka uruke huku kote uende 90 alafu umalizie 100. Kwa hiyo mitihani yote utakuwa umeikwepa. Hutakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa sababu mwanafunzi hapitiagi hapo. Kwa hiyo nia kuu na lengo kubwa la Mungu ni kwenye mstari wa 13. Anataka hivyo, anataka sisi sote tutakapofikiria umoja wa imani kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Sisi sote tutakapoufikiria umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tufahamu sana, kumfahamu sana. Unaendaje kukaa? Unaendaje kukaa mbinguni? Unang'ang'aniaje kwenda mbinguni wakati Yesu hujamfahamu vizuri? Hivi kama umfahamu vizuri, ukifika kule utamjua? Naomba nikuulize, ukifika kule mbinguni na umfahamu vizuri, hujamfahamia hapa, maana chanzo kinatakiwa kuanza hapa, tunamfahamia hapa. Sasa kule mbinguni utamjua? Utakaa naye? Sasa unatakiwa umjue hata ukifika kule. Unaambia mama Wili sogea, mama Wili sogea, sogea. Si umemwona Yesu huyu hapa? Sogea, kila mtu anabanana hapo hapo. Tutabanana hapa hapa. Si kwa sababu umemjua. Sasa kama umjui utakaa na Jose ukijua ndio Yesu. Utapata hasara. Kwa sababu humjui na mahali pa kumjulia ni hapa. Achana na wale wanaosema wakishafika kule, unajua kuna dini nyingine wanafundisha hivyo kwamba wakishafika kule ndio kila kitu sasa watakijua, na msamaha utapatikana huko. Yaani huko eti wakishafika huko mbinguni ndipo na msamaha sijui utapatikana, sijui kuna watu wanafundisha hivyo kwenye madhehebu yao. Ni ufahamu wao, hawajui zaidi. Lakini nia yetu hapa kumfahamu, kufikia utimilifu wa imani wa kumjua sana, si kumjua kidogo. Kumbuka pale ameweka neno sana kwa msisitizo, ameweka sana, kumfahamu sana mwana wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye atatukaribisha mbinguni. Yeye ndiye atatukaribisha mbinguni. Tutakaa na yeye mbinguni, tutakaa na Yesu mbinguni milele, tutakaa na yeye. Lakini mwanzo wa kumfahamu tunatakiwa kumfahamia hapa. Kwa hiyo mpendwa, cha kung'ang'ania ni hiki: tung'ang'ane kuwa wanafunzi, tumfahamu mwalimu wetu, tufahamu njia alizopitia, tukubali na sisi kupitia ili tuweze kuwa wanafunzi wake, tuweze kujifunza. Alisema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tukiendelea kujifunza, tukaendelea kukaa na kumfahamu vizuri mwana wa Mungu. Usingoje, usingoje, narudia tena, usingoje kuja hapa ndio ukajifunza. Usingoje. Hivi Biblia ingefichwa, kuna nchi za wenzetu hawaruhusiwi kufungua hii Biblia. Nimefunga, nimemaliza. Si unaona nimefunga eh? Nimeshafunga Biblia. Kuna nchi za, lakini bado naendelea. Kuna nchi za wenzetu hawaruhusiwi kusoma hizi Biblia, kama wakomunisti, nchi kama hizo. Hawaruhusiwi hata kuonekana na hii Biblia. Sasa wewe ukinyang'anywa hii Biblia, ina maana unashuka kiwango, si ndio? Unabaki ukisema umeokoka. Unabaki ukisema umeokoka, lakini neno hulijui tena. Si kwa sababu unajifunzia hapa. Si kwa sababu mpaka uje hapa ujifunze. Usipokuja hapa kanisani ujifunzi kitu. Yaani tunatakiwa, mwanafunzi wa Yesu anajifunza popote pale. Si ndio maana kuna tuition? Kwani tuition darasani? Kwani tuition inafanyikia kule, lazima ifanyikie kule darasani unakosoma? Si inafanyikia popote pale? Tuition. Tunatakiwa kujali tuition kuliko hata darasani. Unajua ni kwa nini? Tuition unajifunza mambo mengi zaidi kuliko darasani. Kwa sababu gani? Kule unauliza maswali, mwalimu wa tuition utamuuliza, tuko huru na yeye kwa namna fulani. Kwanza mwalimu wa tuition huwa hachapagi. Si ndio? Unauliza maswali, unapekua pekua mwenyewe, saa nyingine uko library kwenye kipindi chako cha kujisomea. Kwani kule library ni darasani? Sio kwenye vipindi vyako vya kujisomea. Kwa nini una bidii darasani? Kwa nini una bidii kwenye kutafuta elimu ya dunia hii? Lakini kwenye upande wa Mungu bidii inapungua, bidii inashuka. Huoni hili ni tatizo? Si tatizo hili? Kwa nini tunangoja hapa? Tutakuja mchungaji Makundi, mchungaji nani, mtumishi fulani atasimama pale ndio atatulisha kiroho, ndio tutoke na kitu siku hiyo. Huu ni uzembe wa mwanafunzi. Mwanafunzi huo ni mwanafunzi mzembe. Nikiwa mimi mmoja, kama nangoja kuja kulishwa hapa, mimi ni mwanafunzi mzembe. Kwenye mitihani nitafeli. Kile cha mwalimu darasani tu hakitoshi. Kweli uongo? Hakitoshi. Unatakiwa kujiongeza. Unatakiwa wewe mwenyewe utafute material. Unatakiwa utafute wewe mwenyewe. Jamani, napata wapi? Unaenda hata kwa mwenzako. Hebu niambie wewe umeelewa nini kwenye somo hilo? Unakaa kwenye si mnaposoma, si mnakaa kwenye vikundi vikundi vya mnajisomea pamoja. Inaitwa discussion, inaitwa discussion. Group discussion, nimejua na Kiingereza. Group discussion, si ndio? Mnakaa huko. Sikuja.
Tafuta muda wako wa discussion. Roho Mtakatifu yupo, ni mwalimu. Roho Mtakatifu yupo, ni mwalimu. Atakufundisha. Yeye ndiye anayetutia kwenye kweli yote. Sasa usije kwangu unitafuta mimi ili tufanye discussion. Utachelewa kwangu mbali. Haya. Utachelewa njiani. Mpaka uje ufike kwangu au masaa utakuwa umeshapata viwili vitatu. Uko hapo unakuja msumu. Utakuwa umeshapata viwili vitatu wewe mwenyewe. Ingia ndani ya chumba chako. Tafuta mwenyewe. Tafuta mwenyewe. Tafuta mwenyewe. Mimi wakati mwingine huwa nikienda kulala, namwambia Roho Mtakatifu, naomba nikiwa nimelala. Naomba Bwana nikiwa nimelala usiku wa leo nijifunze humu. Yaani ndani ya usingizi nataka kujifunza ndani ya usingizi. Yaani ndani ya usingizi nikiwa usingizini mimi nataka kujifunza. Nikishtuka nina kitu kipya. Usiishi kwa kitu cha jana tu. Usiishi kwa kitu cha jana tu. Kwa sababu utabaki jana. Wewe utabaki jana. Utabaki lini? Sasa hutakuwa leo kwa sababu wewe unaishi cha jana tu. Cha jana usikitupe kwa sababu ndio kinakusaidia kwenda mbele leo. Au chakula ulichokula jana si ndicho kitasaidia leo pia ule, kwa sababu ndio kimekupa namna ya kutafuta na cha leo. Si ndio eh? Sasa ule ugali wa jana, ule ugali wa jana ukiishi kwa huo wa jana, wewe si unabaki na viporo ndani ya tumbo lako. Si unabaki tu na viporo. Sasa ukibaki na viporo, unabaki jana. Wewe unabaki jana na haiwezekani ukabaki jana. Kumbuka na maisha ya rohoni yako hivyo hivyo. Huwezi kuendelea kubaki na ya jana tu. Unatakiwa ya jana uyachukue, uyahifadhi ndani ya moyo wako, halafu upate na ya leo. Sasa ya leo, kwa sababu kila siku unapaswa upate. Kila siku. Jamani, ngoja niwaulize. Kila siku asubuhi tunaamka tunakunywa chai. Tukifika mchana tunakula chakula. Tukifika jioni tunakula sapa. Sasa nini kinatudanganya? Nini kinachotudanganya? Tuone kwamba maisha ya rohoni, unaweza ukaja hapa Jumapili ukasikiliza neno, ukasubiri Jumanne. Ukasubiri Jumanne, ukaja ukapata tena neno. Ukasubiri na Alhamisi, ukaja ukapata neno. Ukasubiri tena Jumapili. Nini kinachokudanganya ujishawishi hivyo? Kwa nini kwenye kula ufanye hivyo? Sasa tubadilishe ratiba. Ratiba hapa kanisani ndio siku ya kula. Hapa ndio siku ya kuweka ugali hapa. Uone kama inawezekana. Yaani tuchukue hii ratiba, tuseme leo Jumapili si ndio tunakula, tule kabisa leo tushibe kabisa. Alafu kesho tusile kwa sababu kesho hakuna ibada. Si hakuna vya rohoni, hakuna kesho tunatulishi roho kesho. Kwa hiyo na mwili pia tusiulishe. Alafu tungoje kama Jumanne ndio tuna neno hapa, tule na yenyewe siku hiyo tena. Tena wasaa yale ala saa 11 tule. Alafu baada ya hapo tena tufunge tena. Uone kama hicho kitu kinawezekana. Kikiwezekana hivyo tufanye hivyo. Lakini kama hakiwezekani, tafuta kila siku. Unajua kila siku, ngoja nikwambie, kila siku Mungu anarusha vitu. Kila siku kwenye ulimwengu wa roho kunarushwa vitu. Wewe inategemea tu wewe uko kwenye channel ipi na unapokea nini. Kwani redio ukifungulia channel uliofungulia redio, si ndio inakupa mawimbi au? Ukifungulia Star TV, si unapata huko huko ya Star TV. Ukifungulia ITV, tunapata ITV. Hivi unaweza kufungulia ITV ukarushiwa vitu vya channel 10? Sasa inategemea tu wewe unafungulia wapi. Unajua tuna redio nyingi, tuna mambo mengi. Unaweza ukafungulia vitu unavyovijua mwenyewe, utapata hivyo hivyo. Ukifungulia ya Mungu, Ukifungulia ITV, kila kipindi kinachorushwa unakipata. Kweli sio kweli? Kwa hiyo ukifungulia ya Mungu, ukaseti moyo wako kwamba mimi kila siku nataka kupokea. Ngoja, ukizima TV yako, wengine hawaoni. Kwa wengine haziendelei kurusha. Kwa wengine zinaendelea kurusha. Aliyezima TV ni nani? Si wewe? Sasa moyo wako ukizima, Kama wewe hauko on, umeswitch. Sasa utasema siku hizi hali ni ngumu, hatupokei kitu, hatuelewi kitu, hatupokei chochote. Kumbe aliyezima ni wewe bwana. Aliyezima ni wewe, wengine wanaendelea kukuona kama kawaida. Kwa hiyo cha msingi iseti on. Iseti na sio mimi nakuseti. Mimi na seti yangu. We, mimi nang'ang'ana niende. Nang'ang'ana nimpate Yesu. Mimi nakazana nimpate Yesu. Kazana upande wako. Usipokazana upande wako, mimi kazana na upande wangu. Usifikiri utalandia kwenye mgongo Kwa hapa hatubebanagi. Hapa hatubebanagi mgongoni. Wewe utakazana, niombeni, niombeni. Hata nikikuombea sina mzigo. Sasa kama sina mzigo wa kukuombea je? Unajua mimi siwezi ombaga maombi hawana mzigo. Wala sikudanganyi. Mimi ukiniambia nikuombee, naendaga kutafuta kwanza mzigo. Yaani ukinishirikisha ombi, ukaniambia naomba uniombee. Siwezi kukuvunja moyo tu nikwambie ile ingewezekana. Kuna mwingine wengine nao wafahamu, naweza nikamwandikia nikamwambia hawezi kuombewa. Kwa sababu gani? Sina mzigo. Ila nikipata huo mzigo, hata bila kuombewa, naweza nikakuombea mimi kabla wewe kunishirikisha, kwa sababu nilipewa huo mzigo niombe. Unajua maombi yenye mzigo yana nguvu sana, si ndio? Sasa ukiomba ambaye hana mzigo, hata ukialazimisha utasikia kama anagonga mwamba tu, hayaendi. Na ni kweli anakuwa hayaendi. Unaona eh? Kwa hiyo dawa ni kujiseti on ili uweze kupokea kila siku, upate kitu kipya kama mwanafunzi ambapo hawezi kukosa darasani kila siku mpaka shule zifungwe. Na uzuri hii shule hii haifungagwi, hii hainaga likizo. Kila siku unatakiwa mwanafunzi upate kitu kipya. Kila siku unapaswa ujiongezee kitu kipya. Kila siku Mungu anarusha vitu vipya. Sasa wewe kama umezima ya kwako, vinakupita tu, vinakupita. Unakuja kupata vya kesho kutwa, unashangaa mama yule alipata vya juzi. Ah, mimi ya kwangu nilikuwa nimefungulia. Si unanielewa? Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunachotakiwa kufanya kung'ang'ana kila siku, usingoje ukaja hapa. Kama jinsi ambavyo tunalisha miili yetu kila siku. Yaani una muda. Usiseme huna nafasi ya kuomba. Ah, mimi sijakwambia nenda kaombe. Usiseme una nafasi, mimi sijakwambia nenda kusoma Biblia. Formula anayo yeye. Formula anayo yeye mwenyewe, aliyekuokoa, aliyekuinua, aliyekufanya kuwa mwanafunzi. Formula anayo yeye. Atakupa ipi? Atakwambia ufanye kipi? Kwani wewe library unapoenda mwalimu anakuwa anakuambia nendeni. Nendeni kule mkafanye discussion, ni anawaambiaga wewe mnajipeleka wenyewe kwa shida zenu. Tunaenda mnaenda kwa shida zenu. Huko nako unaenda kwa shida yako ya rohoni, unataka kula, unataka kupata, unataka kupokea. Kwa hiyo shida yako ikupeleke kule. Kwenda kutafuta shida yako ikupeleke hapa. Shida yako ikupeleke hapa. Shida yako ikupeleke hapa. Kumbuka mtu wa Mungu, jinsi ambavyo una vitu vingi ndani ya moyo wako, jinsi ambavyo umebeba material mengi, jinsi ambavyo umebeba vitu vingi ndani ya moyo wako, Mungu anatumia vile vile ulivyo navyo kukutengeneza wewe. Mtu apokeaji kitu nje ya imani yake. Ukiamini mpaka hapa, ukaamini tu wewe una imani yako imeanzia hapa ikaishia hapa, utapokea hapa mpaka hapa.
Amen.
Yaani huwezi kupokea zaidi ya hapo. Kwa hiyo jinsi ambavyo una vitu vichache ndani yako, ukiona mwingine anapokea vikubwa, unajua kuna mtumishi wa Mungu anaweza akaja hapa akasimama hapa madhabahuni akafundisha au akahubiri, ukasema Mungu wangu, yaani huyu mtumishi jamani, Mungu anamtumia. Ni kweli Mungu anamtumia, lakini usifikiri ametumika tu hivi hivi. Na yeye ni mpana. Yeye ni nani? Ni mpana. Sasa wewe kwenye eneo lako pia panuka. Panuka na mimi nipanuke. Kila mtu tupanuke. Panuka, kuwa na vitu vingi. Tusingeleta hizi tiles, eh? Tusingeleta hizi tiles. Tungeendelea kubaki kwenye rafu. Walioleta hizi tiles si sisi. Hizi tiles hapa tumeleta sisi. Ni vifaa tulivyo navyo vya ujenzi, si ndio maana tumejenga na hii. Hii madhabahu hapa tusingeileta hapa, ingejileta yenyewe. Ni vifaa mojawapo vya humu ndani. Hii rangi huku ukutani isingekuwepo, isingeletwa hapa, ingepiga huu ukuta, si ni kwa sababu ililetwa. Kuwa na vitu vingi ili Mungu akitaka kukuinua, Mungu akitaka kukujenga, akute una vitu vingi ndani ya moyo wako, umejaza hazina yako imejaa. Achukue materials zilizoko ndani ya moyo wako kukutengeneza na kukujenga na kukuimarisha uweze kukua hata kufikiria kimo cha utimilifu wa Kristo. Tusimame.